Somo letu itakuwa na kichwa cha habari kinaitwa Baraka Zilizofichwa Machoni Pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha haya unayoyaona tunayaishi, na katika dunia hii ambayo unaona tunaishi, hii dunia ina mambo mengi sana. Na kama hii dunia ina mambo mengi sana, unapaswa wewe mwenyewe kuwa na ufahamu sana katika hii dunia, kwa sababu dunia inatambua watu wenye maarifa sana. Na dunia inatambua watu ambao upeo wao si upeo wa kawaida. Lakini pia dunia inatambua watu wenye hekima ambayo si ya kawaida. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Sema, maisha ya mwanadamu ni fumbo. Haya maisha unayoyaona tunaishi ni fumbo. Lakini ndani ya fumbo ndiko yaliko majibu. Kuyapata majibu hayo inahitaji mtu mwenye ufahamu wa juu sana ndiye atakayeweza kufumbua hilo fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapoona tuko duniani tunaishi, hii dunia unaiona inaishi. Unaona leo tunatembea, tumepanda magari, tuna hali, tunaona mimea, tunaona mifugo. Hii dunia ni fumbo hii. Ni ngumu sana kuyaelewa nayokuambia, lakini ukiwa rohoni ni rahisi vyepesi sana kutambua hiki ninachokuambia. Hii dunia unaiona Mungu ametupa tunaishi, tunasema ni sayari. Lakini kuna kitu kikikosekana ndani ya dunia hii, dunia haimpi mtu anachokihitaji katika maisha yake. Ndio maana katika maisha sana tafuta kujua nini maana ya dunia na kwa nini mimi naitwa binadamu. Na kama ni binadamu kwa nini naishi? Na je, nimeumbwa niishi maisha ya aina gani? Je, nimeumbwa kuishia kuvaa mavazi tu au kuna vitu ambavyo natakiwa nivifanye katika maisha yangu? Lazima ujue. Dunia ni fumbo. Na kama dunia ni fumbo, usipolifumbua wewe ambaye ni mwanadamu, wakilifumbua wengine watabaki wanakucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ambavyo unaona tunda limetengenezwa au limeumbwa, kadhalika ndivyo na dunia jinsi ilivyo. Utamu hauko nje, utamu uko ndani. Na unapoufuata ndani ndipo unapopata maana ya tunda. Kadhalika ndivyo ilivyo katika dunia. Hii dunia wanaishi watu wengi sana, na kuna makundi ya aina mbalimbali. Lakini katika makundi hayo kuna mwingine anaweza akaimprove katika dunia, mwingine akafeli mtihani katika dunia. Ndio maana niliwahi kuambia neno moja kwamba ukishinda duniani unashinda, ukishindwa duniani unashindwa na mbinguni. Hii dunia ni chuo na ni mtihani. Na kama ni chuo na mtihani, unapaswa kutafuta kujua kwamba kwa nini mimi naishi, lakini pia kwa nini nimeumbwa na kwa nini nimezaliwa duniani, na kwa nini mimi nimetofautishwa na viumbe vingine. Kwa nini mimi naitwa binadamu na tembo naitwa tembo, lakini kwa nini nina uwezo wa kumfuga hata tembo? Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha kuna baraka ambazo zimefichwa, na kuna maisha ambayo yamefichwa, na kuna vitu ambavyo vimefichwa. Na si rahisi sana kila mwanadamu kuvifikia, ila ni wachache sana wenye hekima kuvifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta hata matajiri ni wachache sana duniani. Kwa nini matajiri ni wachache? Wao wamefanikiwa kulifumbua fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefanikiwa kufanyaje? Kufumbua fumbo. Fumbo linaloitwa dunia. Mwanadamu mwenye hekima na utulivu na maarifa anayetamani kujua, akiweza na kufanikiwa kulifumbua lile fumbo, kuna vitu lazima vipate katika maisha yake. Utofauti baina ya mtu na mtu ni ule ufahamu wa kufunua kile kilichofichwa sirini. Sio kila kitu utakiona kiko juu juu. Sio kila kitu utakiona kinaelea elea juu juu. Maandiko yanatueleza katika Wakorinto, yanasema usiviangalie vinavyoonekana, hivyo ni vichache sana na ni vidogo sana. Anasema bali visivyoonekana ndio vya kudumu katika maisha ya mwanadamu. Sasa akili na hekima za watu wameishia kuyaona haya ya machoni, lakini wameshindwa kuzama ndani ili wapate vile vitu na ile maana halisi katika maisha yao. Leo tutaenda kulifumbua fumbo kwa jina la Yesu. Kwa namba moja, maisha ya mwanadamu ni fumbo. Namba mbili, maisha ya mwanadamu ni siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mwanadamu yamefichwa katika siri. Ni ngumu sana Mungu akupe kitu cha thamani Waziwazi kawaida, ni ngumu sana. Kile kitu ambacho unakihitaji waga kiko katika siri, kimefichwa. Hakuna mwanadamu anaweza akapata kitu cha thamani kikawaida kawaida. Ingekuwa ni hivyo, kila mtu angekuwa ameshatajirika duniani. Kwa maisha ya mwanadamu yameishi katika siri, lakini pia yamefichwa katika siri. Na yalipofichwa katika siri, mwanadamu asipotafuta siri ya maisha au siri ya dunia au siri ya Mungu, ni ngumu sana Mungu kumpa. Soma Biblia. Ukisoma katika Zaburi kuna neno moja linasema siri ya Bwana ipo kwa wamchao. Siri ya Bwana. Haiwezekani Mungu akupe siri ya kupata utajiri wakati hujatafuta siri ya kupata utajiri. Haiwezekani unataka siri ya kupata gari wakati hujatafuta siri ya kupata gari. Haiwezekani unataka siri ya kupata nyumba wakati hujapata siri ya kupata nyumba. Vyote vinategemea hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi unavyoweza kuona uumbaji wa mtoto tumboni anavyoumbwa mpaka anakuja kuwa binadamu ambaye ndo wewe, hiyo ni siri hiyo. Ukisoma katika Mhubiri anasema kama vile msivyoweza kujua mifupa ya mtoto ukuaje ndani ya tumbo la mjamzito, kadhalika hamjui akili yangu. Soma Biblia utaona kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvipata mpaka wewe ni mtu mwenye hekima na kujiuliza. Niliwaeleza Jumapili kwamba usipokuwa unajiuliza maswali kwa nini, kwa nini, kwa nini, ni ngumu sana kutoka ulipo na kwenda pale ambapo zipo baraka zako. Watu waliofanikiwa na maswali wanajiuliza. Kuna wakati wanajikagua, kuna wakati wanajiuliza, kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kwa nini nimesoma na hawa, wao wametoboa, wamefanikiwa, kwa nini mimi nimefeli? Lazima ujiulize. Sifa moja ya mbingu ambazo zinaitumia ni mtu anayejikagua na kujiuliza, lakini ujiulize Mungu atafanya nini? Tulisoma neno moja Jumapili, anasema Mungu huyafanikisha matunda ya midomo yenu, matunda ya midomo yenu. Maneno ni matunda, maana maneno yanaumba, maneno yanafinyanga, maneno yanatengeneza. Lakini kabla ya kusema na kabla ya kutumia hekima na maarifa na kuitafuta siri, ni ngumu sana kukipata unachokihitaji. Watu wanaotafuta ni wasumbufu, hawatulii mpaka Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe muangalie kama tajiri anaitwa Bakhresa, kutoka kwenye kuuza barafu mpaka kuwa tajiri mkubwa Tanzania. Sio mchezo. Huyu alijua siri. Lakini si kwamba hakuwahi kupata hasara. Hasara aliipata, lakini alijua Mungu anaweza kumfanya kumtofautisha duniani, na imewezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni siri. Haleluya. Lakini kitu kingine, maisha ya mwanadamu ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mwanadamu ni nini? Ni kanuni. Kuna kanuni za mwanadamu asipoziishi ni ngumu sana kukipata anachokitafuta katika maisha yake. Mwanadamu amewekwa katika kanuni. Mwanadamu amewekwa katika kanuni ili aweze kupata anavyovihitaji. Hakuna vitu vinaweza vikaja tu kwa mtu kikawaida kawaida tu kwamba kila utajiri tu muendee kwa mtu tu, kila mtu tu muendee. Lazima aziishi kanuni za kitu kinaitwa utajiri. Lazima aziishi kanuni za kibinadamu. Kuna kanuni za kibinadamu akiweza kuziishi, mbingu zinafungulia milango ya mbinguni ya baraka. Mbingu zinashusha matunda. Usipoziishi kanuni, utabaki unaitwa mwanadamu, lakini kuna vitu utavimiliki duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna level ya nguvu au kuna level ya upako hauwezi kuingia kwa mwanadamu mpaka amezijua kanuni za Mungu, mpaka ameziishi kanuni za binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi 56, kuanzia ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 8, tusome kwa haraka haraka hapo. Leo ni siku ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, ndiyo anasemaje?
Anasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Aha. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Au ni wakina nani wanaoweza kupotosha maneno yako? Hicho ndio kitu lazima ukitafute, ni siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Kumbe unaweza ukaongea alafu maneno yako yakapotoshwa. Unaweza ukaomba na maombi yako yakapotoshwa. Ndio maana nimetangulia kuambia vitu, dunia ni siri.
Sio kila kitu unachokiomba anapaswa kukijua mtu wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vingine unapaswa kukaa na Mungu kuanza kumweleza. Kuna hiki na hiki na hiki. Anasema mahali pako pasiri ni papi? Ni sehemu gani? Ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema mchana kutwa wanayapotosha nini? Maneno yangu. Kumbe maneno ya mtu anaweza akapotoshwa. Unaomba, kuna watu wanasimama kwa ajili ya kufuta. Unaomba, kuna watu wanasimama kwa ajili ya kusambaratisha. Unaomba, kuna watu wanasimama kwa ajili ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana usipokuwa na siri duniani ni ngumu sana kufanikiwa.
Amen.
Asilimia kubwa ya watumishi waliofanikiwa, matajiri waliofanikiwa, nyuma yao wana siri, wanaijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dunia ni siri. Kuna vitu huwezi kuvua navyo mpaka umekuwa na siri, kwa sababu kuna watu saa ingine hata ni watu wa karibu, ni ndugu, wakijua ni nini unaenda kukipata, utakaa ukipate. Wakijua kuna kitu umeahidiwa, ukawambia kuna kitu utakipata. Mmoja nikamwambia usimwambie mtu mpaka utakapokuwa umeajiriwa, hata wa nyumbani kwake. Hakunielewa. Kaenda kwenye interview kashinda kila kitu. Wakati wa kwenda kwenye tarehe fulani ya kazi, wanampigia saa 12 kasoro asubuhi, tumeahirisha, tutakujulisha, usije. Wakati amerudi hapa namuombea, alituambia tulivyojua tarehe tu ambaye anaenda kuanza kazi, tukafanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, aha.
Anaendelea anasema, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu.
Aha. Ndio. Mawazo yao yote ni juu ya. Kuna watu wamesendi mawazo yao juu yako. Wewe hujui tu. Leo hapa umeamka tangu asubuhi, ni masaa labda kama 10 tangu asubuhi. Lakini huwezi kujua ni wangapi wamekutazamia katika ubaya, na ni maneno mangapi mabaya ambayo yameshatamkwa juu yako kuanzia asubuhi mpaka sasa. Kuna vitu vingine ukivigundua utakata tamaa kutoka ndani. Utashindwa hata kutembea barabarani. Utatembea mpaka unasikia miguu imeishiwa nguvu. Hakuna mwanadamu anaishi duniani hana adui, hayupo hata mmoja. Hicho kitu nakuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mwanadamu kuna mtu ambaye anampenda na kila mwanadamu kuna mtu ambaye anamchukia. Hizo ni kanuni za duniani. Duniani kuna pande mbili, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa duniani hatuishigi kama tuko mbinguni vile. Tunaishi kama tuko duniani. Sema amina.
Amen.
Aha, ndio.
Anasema mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya.
Aha. Aha.
Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu.
Ndio. Aha. Uziangalia nyayo zangu. Unyayo ni hatua unazozipiga. Unapiga hatua kutoka hapa kwenda Makoroboi kwenye biashara. Umepiga hatua 100, wameangusha hatua 1,000,000 kwenye maisha yako. Sasa katika Biblia inaishi kwenye kanuni. Kile kilichozidi chenzie ndicho kinachoishi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kwambia jifunze unapoamka, jitamkie maneno ya baraka. Angalau upunguze kasi ya maneno mabaya yatakayofuatia juu ya maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama huwezi kujitamkia maneno mazuri ni ngumu sana, kwa sababu huenda tunakutana kanisani mara 3 kwa wiki, mara 2 kwa wiki. Muda mwingi uko peke yako. Je, unapokuwa peke yako unafanyaga nini? Niliwahi kufundisha somo moja inaitwa unabii kupitia wewe. Usipojitabiria wewe, watakutabiria. Na utabiri uko katika eneo mbalimbali. Kuna utabiri wa mafanikio na kuna utabiri wa kushindwa. Sasa anayetaka ushindwe naye anatabiri. Kutabiri ni kutoa maneno na kuamini kile unachokitabiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hicho ndio kitu ambacho nakwambia, ndio kitu ambacho nakueleza. Usipojua ni shida sana kuishi, kwa sababu haiwezekani eti wewe unaishi duniani eti una adui tu. Yaani eti wewe upo duniani tu, eti umezaliwa ni binadamu, eti una mtu mbaya. Haiwezekani. Na huwezi kuipata hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto mdogo anazaliwa anatafutwa, sembuse wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aha, ndio anaendelea anasemaje?
Anasema huziangalia nyayo zangu kwa kuwa wameiniotea nafsi yangu.
Aha. Ndio. Aha.
Je, wataokoka kwa uovu wao?
Ndio. Ndio.
E Mungu, uangamize kwa hasira yako.
Ndio. Ndio.
Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Ndio. Ndio. Aha. Asema uyatie machozi yangu katika chupa yako. Mungu aga na chupa ya kuhifadhi machozi. Kuna wakati mwambie Mungu machozi yametosha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni mwaka wa kunibariki na mimi niwe na nyumba, niwe na gari, niwe na duka, niwe na biashara, niwe na kazi. Hivyo vitu vinategemea Mtu anayefahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukutanika ujificha, uziangalia nyayo zangu. Kila hatua ya mwanadamu duniani inahesabika. Soma Biblia utaona hatua zako zinahesabika. Unaweza kuwa unapiga hatua, akili yako imewaza kufanikiwa, lakini unapiga hatua 5, wanaharibu hatua 10. Unapiga hatua 5, wanaharibu hatua 10. Na unakuta watu hawafiki kwenye ndoto, hawafiki kwenye mafanikio. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimemzidi nguvu. Niliwahi kuambia mwaka jana, nikwambia kuna wakati omba Mungu akupe spidi ya kuya overtake matatizo. Maana yake nini? Usipoyatangulia matatizo ni ngumu sana kukamata baraka, ila ukiyatangulia matatizo ni ngumu sana kupata baraka. Tatizo linakuja kugundua wakati umeshajenga nyumba umemaliza. Yaani ni adui anakuja kugundua wewe una kazi wakati umeshalipwa mshahara wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha tunaishi kwa kanuni. Kanuni mojawapo ni kumwambia Mungu, nipe uwezo wa kutokuonekana katika macho ya maadui zangu. Nipe uwezo wa kutokuonekana baraka zangu mbele za watu. Haya macho unayaona yanabariki na yanabadilisha. Kuna mtu mwingine akikutazama hivi anakukopi jinsi ulivyo, anaenda kutoa picha. Jinsi unavyoona unapigwa picha na watu upande wa pili ndivyo waga walivyo. Niliwahi kukutana na mchawi mmoja Ngara, alikuwa ameshindikana sana. Kuna wakati akajaribu kwenye ulimwengu wa roho akanishindwa, akanifuata live, ni mwanamke. Akaja akasimama na mimi zero distance hivi, yani kama pua zinataka kugusana. Yani amekaza, ambia wewe ni mtu wa aina gani? Akamwambia mimi ni prophet. Na kumshinda nabii ni kazi ngumu. Kuna watu wenye roho ya kinabii huwezi mshinda hata ungefanyaje. Huyo mchawi alikuwa nilimwambia mpaka natoka Ngara, hata mtoto mdogo atakujua wewe ni mchawi, wewe mama. Uliowaua natosha. Wakati huo nimerudisha misekule miwili. Kuna makaburi moja yako sehemu inaitwa Mruzagamba huko. Nikafufua, imeshazikwa, walikuwa ni waimba kwaya kanisani Anglikana pale. Nikafufua, wameshazikwa miaka 5 iliyopita. Tukaenda Mruzagamba pale makaburini, nikakamata Ayubu huyu hapa, Esther huyu hapa. Nikaja nao. Mama alishangaa sana. Nikaja na misekule Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaacha gumzo Ngara. Sema amina. Haleluya. Yule mama akanambia wewe ndo kuvua nguo. Nikamwambia bado sio kuvua nguo tu, mpaka nywele zitadondoka kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinifuata, alikaa na mimi zero distance. Nikimtazama kwenye macho mimi najiona kuanzia chini mpaka juu, wakati tuko hivi tumepakana pua hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ndio maana unaona vijijini walikuwa hata wakianika hata udaga, wanachukua mpaka mikaa wanaweka kwenye udaga. Mnakumbuka kwenye maharage. Lengo kubwa wanaogopa mtu asije akabeba maharage yake kupitia macho. Na nyinyi alikuwa wachai mama zetu sijui zamani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulikuwa ni upako wao eti. Mtu anaandika maharage anaweka na mkaa kidogo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii teknolojia anasema ataniibia udaga wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema je, watatoka kwa uovu wao, wataokoka kwa uovu wao? E Bwana, ufanyeje? Uangamize kwa hasira zako.
Uangamize kwa hasira yako,
Anasema ufanyaje? Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako.
kutangatanga kwangu yako.
Kuna wakati mwambie Mungu yahifadhi machozi yangu, yasiyo yanadondoka tu kwenye ardhi yanaishiria. Mungu yaangalie machozi tangu nimelia kupitia hiki kinachoniliza, ni machozi mangapi? Ni kipimo kiasi gani? Je, ni lita 20 au ni lita 10? Lazima ujue. Kuna vitu lazima umkumbushe Mungu. Kuna mambo usipomkumbusha Mungu ni ngumu sana kuzipata baraka zilizofichwa machoni pako. Chanzo cha kufanikiwa na chanzo cha kuinuliwa ni ile hali ya kwamba wewe kujitambua, wewe kujijua. Hakuna aliyefanikiwa jitambue akafanikiwa. Hakuna aliyefanikiwa jijue akafanikiwa. Baraka zinaanza pale mtu anapoanza kujitambua yeye ni nani. Na baraka ziji kwa sababu ya elimu ya darasani ulionayo. Baraka zinakuja kwa hekima na akili aliyokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usije ukajidanganya kwamba tu akili ya darasani ndio itanifanya nifanikiwe. Mimi nakutana na watu wamefanikiwa, watu wana masters, wana degree, lakini bado ametolewa jasho na mchawi ambaye hakwenda hata la saba. Wala hata la saba hakumaliza. Kinachoishi katika ulimwengu wa roho ni hekima katika ufahamu.
Ukipeleka elimu ya darasani kwenye masuala ya uchawi, unafeli mchana kweupe. Nakutana na mtu amesoma lakini hana kazi. Kasoma apewe ajira. Anaishi katika huzuni kila siku. Anaishia kuzaa, anaishia kuoa, biashara inaishia pale. Kumbe kuna mtu tu ana elimu ya kawaida ya la 4, lakini kadiri naye kamharibia maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa lazima tuweze kufahamu. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukapewa baraka na ukanyang'anywa baraka. Sio kila aliyepewa kitu anaishi nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kueleza kitu kimoja nikamwambia nyota ya mtu inaweza ikaonekana, nyota ya mtu inaweza ikafatwa, na nyota ya mtu anaweza akanyang'anywa. Hizo ndo kanuni za maisha. Kuna vitu unaweza ukawa ulipewa katika maisha yako, usipojua namna ya kuvitunza, kuna wakati utakuwa navyo mikononi mwako. Kuna vitu katika maisha yako usipojua namna ya kukaa navyo, ni ngumu sana kuvimiliki. Ndio maana asilimia kubwa, karibia asilimia 90 za wanadamu duniani, vitu vyao vilishachukuliwa. Havipo, hawako navyo. Ukitaka kujua hicho ninachokuambia, mtafute Mungu katika level ya juu, omba kwa bidii, funga, afu mwambie Mungu akupe macho ya rohoni, alafu uje uone wanadamu unaokuwa unakutana nao hata wanatembea kama wana kitu ambacho Mungu aliwaumbia. Utakuja kuniambia hicho kitu. Macho ya rohoni kazi yake ni kufichua kilichofichwa, lakini ili ukijue lazima umtafute Mungu katika level za juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unavyoona Yesu amezaliwa, watu wametoka kule mbali, mashariki ya mbali kama China kule, wanakuja Yerusalemu kwa ajili ya kuangalia nyota wameiona. Walianza safari wakati mimba haijatungwa. Siku anazaliwa na wao hapa wanafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukapewa na unaweza ukanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu alikificha ndani yako ili ukue utambue kizae matunda, kilishachukuliwa. Ndio maana maisha ya mtu yanaweza kawa yamefichwa, asipojua namna ya kuyafumbua ni kazi ngumu kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapewa na unaweza ukamiliki. Kuna kitu ambacho mtu amepewa, akijua namna ya kukiendo anaweza akamiliki. Kinachosababisha mtu afanikiwe si sura nzuri alionayo, si mwili alionao, si mavazi aliyoyavaa. Kuna kitu akionekani kiko sirini, kiko ndani yake. Ndicho kinachosababisha mtu afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokusababisha ufanikiwe wewe si nje yako. Nje kila mmoja ana sura. Kuna watu wana sura kuliko wewe. Kinachosababisha ufanikiwe wewe ni kile kitu ambacho Mungu alikificha ndani yako, ambacho ndo kitu ambacho kwa kinatafutwa na watu wanaojua katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa namwambia dada mmoja, nikamwambia unamkumbuka mtu fulani, mtu fulani sasa hivi ni waziri. Akasema unakumbuka tarehe fulani fulani mlikuwa pamoja? Ndio. Okay. Baada ya kuwa naye miaka fulani, yeye ni nani? Yeye ni waziri. Wewe ni nani? Hata kodi ya nyumba sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kumbuka tarehe fulani, nikaanza kumrudisha nyuma ili aelewe, maana watu wengine ni ngumu sana kuelewa. Nikamwambia unakumbuka mwaka fulani, tarehe fulani, mlikutana sehemu fulani, 1 2 3. Alikupatia shilingi fulani. Okay, sawa. Sasa lipa kodi ya nyumba. Nitailipa kwa nini pastor? Nitailipaje? Kuna vitu usipojua utajikuta tayari una kile ambacho Mungu alikupa katika maisha yako. Mwanadamu, nimekwambia maisha ni siri. Hii dunia ni siri, lakini pia dunia ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi duniani kwa kupoteza muda, ishi kwa kukomboa wakati. Maisha ya sasa yanahitaji uishi unajiuliza kila siku. Usiendelee kwenda wakati umekosea, endelea kujitafiti unapoendelea kukosea ili upate maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojiuliza kwa nini, kwa nini, ni ngumu sana kufika pale, maana pale waliofika ni wachache. Sio kila aliyezaliwa alifika kwenye ndoto yake, na sio kila aliyeumbwa alifika kwenye kusudi. Kusudi lako ili ulifikie linahitaji akili kwanza uiboost, akili kwanza uipeleleze, akili kwanza uichunguze, afu mwambie Mungu, hivi mimi fulani niliumbwa kuwa na maisha haya? Ukishaanza kuyakataa maisha mabaya, Ndipo maisha mazuri yanapoachiliwa. Usipoyadai maisha mazuri, maisha mabaya yanachukua nafasi. Hizo ni kanuni. Niliwaeleza, kataa kitu ili upate kitu. Poteza kitu kizuri. Kuna maisha aina fulani unayo, unaweza kuwa unaona ni maisha mazuri, lakini nilikwambia kubali kupoteza kitu kizuri ili upate kitu kizuri zaidi. Hizo ni kanuni za Mungu. Ukiendelea kulizika kwenye nyumba moja ambayo Mungu amekupa, ukaishia kufuga kitambi, kuna nyumba 10 ambazo zitakusaidia baadaye utazipata katika maisha yako. Kwa sababu Mungu anaenda na watu ambao akili zao zinaenda. Ana move na watu ambao wana shauku na appetite ya ajabu. Watu waliofanikiwa wana shauku. Anauza barafu, aishi kwenye kuuza barafu tu, bali yeye anawaza kwamba siku moja nitauza juice, nitauza chapati, nitauza ngano, nitauza bidhaa kadha wa kadha. Tofauti ya maskini na tajiri ni katika ufahamu na uelewa na shauku walionayo. Tajiri ni bilionea, lakini kila siku anabuni kitu gani kimuingizie fedha. Lakini maskini akipata kitu kimoja anabaki kuishi, anafuga tu, anaanza kutamba. Siku moja nimepanda daradara na kutana na kijana mmoja kafanya kibarua si wapi huku si kanisa gani kule, kalipo 70,000 hela ya mwezi. Kuanzia hapa tunatukanwa mpaka mjini. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri, naweza nikalipia aisi nzima. Mimi nimekaa nyuma tu namcheki, nikamwambia tena umenisaidia, mimi nilikuwa sina nauli leo. Wewe ni tajiri, hebu na shilingi ngapi mfukoni hapo? Kahesabu noti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Angalia na 70,000 mimi. Kamcheki. Sasa nikamchombeza, kufika Nera katulipia wote kama 20,000 aisi nzima. Akabaki na shilingi ngapi hapo kwenye 70? Kabaki na 50. Kilichosababisha ni nini? Ana roho ya kimaskini ndani. Mtu mwenye roho ya kimaskini anaongea ovyo ovyo. Afu akipata kitu kidogo anaanza kusumbua jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaga hata watu wengine kwenye YouTube unakuta kijana mdogo eti mimi ndo tajiri mdogo dunia nzima. Wewe hivi ukileta wakina Mo Dewji wakina Elon, matajiri wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uweze kujua kwamba lazima vitu vijue ili ufanikiwe. Matajiri hawaongeagi. Watu wenye uchumi mkubwa hawaongeagi, matajiri hawaongeagi, lakini watu wa kawaida ndio wanaosumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Isaya 45:3 tumalizie, tuingie kwenye maombi. Isaya 45:3. Naomba tusomee pale 45:3 Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aha, ndiyo anasemaje?
Anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Sikia, rudia tena, watu hawajasikia, walikuwa mbinguni.
Anasema, nami nitakupa hazina za gizani,
Aha. Nami nitakupa hazina za wapi?
za gizani.
Za gizani. Kuna vitu vimefichwa. Hivyo vitu usipovitafuta ambavyo alishavichukua wakakuwekea giza usivione, ni ngumu sana wewe kutoka mahali ulipo kwenda kwenye nuru. Kaka mmoja akaja jana hapa anambia nimeota. Juzi kaota ndoto. Anafanya biashara ya kubadilishana hela, lakini akajikuta ameingiza muamala kwenye simu ya rafiki yake amesoma naye. Alafu kumwambia arudishe, yule kaanza kuwa mbishi. Huyu akamfuata akamnyang'anya simu, akarudisha muamala kwenye simu yake. Jana ndoto ikajirudia, amemfuata kwenye ndoto anamwambia fulani, wewe maisha yako ni makubwa, una magari, una majumba, una biashara, una mishahara mikubwa, una kazi kubwa. Hayo maisha yako tunajipanga upya kuja kuyachukua, tulikuwa tunayaishi, uliyachukua juzi. Kumbe ile kitendo cha kumshurutisha kwenye ulimwengu wa roho wa ndoto amrudishie fedha ambayo alikuwa amemuingizia kwenye simu kwa bahati mbaya. Alipofanikiwa kuzichukua, kumbe alikuwa anarudisha kitu chake katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia jana ndoto inanirudia, ananiambia maisha yako wewe ni ya tofauti na sisi, tutajipanga upya mpaka tuyakamata hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani maisha yako wewe yanafanana na maisha ya mtu wa karibu yako. Haiwezekani maisha yako wewe yanafanana na ndugu yako, hata kama mmezaliwa tumbo moja, hatufanani. Jinsi ambavyo finger point hazifanani, kadhalika ndivyo na maisha ya mwanadamu yafanani. Kila mwanadamu ni unique katika sehemu yake. Usipojua maisha yako kuyaishi, ni ngumu sana watayaishi watu wengine. Ndio maana asilimia kubwa ya maisha ya watu wanayaishi watu wengine. Unakuta mtu ana vigezo vyote vya kufanikiwa, lakini yupo tu, hata ile ya daladala hana.
Kwa naongea na mama mmoja hapa, mpaka nampigia simu yangu. Yeye anachukua vocha nampigia, namwambia leo jitahidi uje kanisani. Alikuwa yuko TRA, kashafukuzwa kazi. Kafukuzwa, kadhulumiwa kila kitu mpaka pension ya pati. Sasa njoo kanisani tukuombee uji. Unataka nini sasa? Oh, nimefunga siku 40, umekuwa Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafunga siku 40 umekuwa Yesu. Unataka kukomboa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga huna maarifa ni sana kupoteza muda. Maandiko yanasema Esther alihitaji siku 3 kubadilisha historia ya maisha yake. Nafunga siku 40 umekuwa Yesu. Kufunga sio ndio kupata majibu. Kuna watu hawajafunga na wametajirika na wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafunga huna maarifa kwa sababu kuna kanuni za kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazijua kabla ya kufunga, lazima ujue. Unafunga kila siku, unagombana, unalala mzungu wa 4 na mme wako. Umefunga nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo usipovijua utoki kwenye kifungo. Ndio maana tunasema kabla ya kufunga tukufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Rudia tena hapo, watu hawajasikia, walikuwa mbinguni, wamerudi duniani sasa. Aha.
Amina. Anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Ndio. Aha. Na mali zilizofichwa za mahali pa wapi?
Pasiri.
Pasiri. Tafuta mali zilizofichwa za mahali pa wapi? Pasiri. Ndio maana unaona migodi sio kila mahali kuna dhahabu. Hiyo inaitwa hazina ya siri. Anayeziendea kule akutani nazo juu juu, lazima aingie underground na anapata dhahabu. Hizo ni kanuni. Kuna vitu vimefichwa mbali ili watu wenye akili za uvivu wasiweze kuvifikia. Kuna level za maisha huwezi kuyaishi mpaka umeanza kuzama ndani katika ufahamu mkubwa, ndipo unapoanza kuyaishi. Ingekuwa kila mmoja anaweza kana anapata vitu simple simple, wangekuwa wote ni matajiri dunia nzima. Lakini unaona matajiri ni wachache sana. Kwa nini? Ukifuatilia akili za tajiri ukajilinganisha na mtu mwingine, ni kazi ngumu kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, mfano angalia kama ziwa Victoria hapa. Huwezi kuniambia tu naenda tu unarusha tu ndoano hapo mwaloni umepata samaki, unapata sangala. Kuna wakati watu wanaenda kwenye kina kirefu kutafuta kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rafiki yangu Mchina akanambia, nyie mnabaki na mnofu, sisi tunachukua bondo. Kumbe bondo lina kitu cha thamani kuliko nini? Kuliko mnofu. Akana nicheka ananiambia, si unaona sisi kwenye supermarket yetu mpaka vichwa vya mbwa vinauzwa. Anasema nyie mnakula mbuzi anayekula majani, mnakataa kula mbwa mnayemlisha chakula kama binadamu. Nikabaki najiuliza, huyu Mchina amechanganyikiwa akavuta bangi zamani nini huyu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanambia, angalia sisi kwenye supermarket zetu vichwa vinauzwa kwa bei tofauti. Kichwa kikubwa bei kubwa. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Hapo umeisha tu kula supu ya mbuzi tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Paka unamlisha nyumbani eti aliwi, akifa unamnyanyapaa mpaka hata kwenda kumzika unamtupa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afu angalia akili ya Wachina, afu angalia na akili ya Waafrika. Mchina aliyetengeneza simu kama hiyo unakuta na miaka kama 14, 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana wa Afrika ambaye ana miaka 40 anajiita sukari ya warembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubebesha mabinti za watu mimba. Haleluya. Afu anawapeleka ghetto, afu anawaacha oi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi, Biblia inasema Daudi wakati ana miaka 12, 13, 14 kampiga Goliath, katengeneza jina la kuwa mfalme. Mshike mkono jirani yako, mwambie akili zako unazitumia kufanya nini mwenzangu? Binti mmoja kaja hapa form 2 ana mimba iko pale. Ilikuwaje? Pastor, nilikutana tena kijana aliponitongoza nikaanza kucheka kidogo. Nikamwambia akili ulionayo lazima kubebeshe mimba. Yaani unaongea na kijana hata kumwangalia usoni huwezi. Jamani kaka, mimi unanipenda. Kijana alivyoona huyu analegea begani ghetto. Nikamwambia nipeleke huko tuone kwa mchumba wako huyo chumba Nyansaka Msumbiji cha tope. Kijana sina alikimbia kutoka Songo Marugesha yuko Mwanza hapa. Yaani hata 500 kuikamata hawezi. Kaisha mbebesha form 2 mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sasa acha tuilee mimba uzae, mtoto utaniachia mimi ni mlee hapa, wewe ukasome tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu viko sirini lazima uvitafute. Sema amina.
Amen.
Rudia tena pale mtumishi wa Mungu tumalizie. Aha.
Anasema, nami nitakupa hazina za gizani,
Aha. Nitakupa hazina za sirini za wapi?
za gizani.
Za gizani. Kuna vitu vimefichwa gizani. Usipozama kuvitafuta utakaovione.
Kuna wakati unamwambia Mungu, nipe macho ya rohoni kuona mahali baraka zangu zilipo, niishi nazo. Kuna wakati unamwambia Mungu, fumbua macho yangu haya nianze kuona mimi kazi yangu iko wapi. Maandiko yanasema macho yako yataona na moyo wako utafurahi. Chanzo cha moyo kufurahi ni macho yako kuona baraka. Usipoziona baraka, moyo hauwezi kufurahi. Ndio maana unakuta watu wengine wamekuwa na visasi vingi moyoni kwa sababu kuna vitu wamevitafuta, wamevikosa kuviona, moyo umekuwa na chuki. Kuwa mchawi si mpaka upae, hata kuwa na roho mbaya ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asilimia kubwa ya watu ambao hawana vitu ndani yao wana shida sana huku ndani, ni wachawi wasiojijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu kanuni yake ametuumba ili tufanyeje? Ili tufanikiwe. Ila kuna vitu vimefichwa, kuna vitu vingine vimefichwa gizani. Wanajua kwa sababu ya uvivu wa huyu kuomba, atakaa aone kazi yake ilipo. Dada mmoja mwezi wa 7 mwaka jana nikamwambia tusubiri serikali itangaze kazi yako, ila serikali itakuita uingie kazini. Akasema nilishaomba zaidi ya mara 5 sipati. Nikamwambia subiri utaona. Tulivyoingia kwenye maombi, anapigiwa simu kutoka Dodoma, tumeona CV zako, tunakuhitaji. Unaishi wapi? Mwanza. Tunakutumia tiketi ya ndege. Sio ya basi, tiketi ya ndege. Ikatua Dar es Salaam, ikaja Dodoma, ikamshusha. Kapata kazi. Ndugu mmoja akaja mahali hapa, aliwahi kufanya kazi benki moja, akafukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu na pombe zake. Nikamwambia sasa, kwa sababu umebadilika na familia inateseka, acha tukuombee, utapata kazi. Nikamwambia nenda kwa meneja wa benki fulani, mwambie nimetumwa na pastor unipe kazi. Alivyomwambia hilo neno, yule meneja alicheka mpaka kaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia pastor ameniambia una kazi yangu meneja, unipe kazi. Akacheka sana, huyu pastor anafananaje huyu? Nionyeshe picha yake. Akamwambia yule anaga picha kabisa, huyu ni mtu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mbingu zinamjua, sema amina. Akamwambia lete CV zako. Kaangalia CV, sasa hivi ni meneja wa benki. Ikabaki na shangaa. Alivyomaliza kumpa CV ile meneja akacheka, akamwambia nenda nitakupigia simu. Akatoka nje akanipigia, meneja nimeacha anacheka ofisini. Nikamwambia hicho kicheko ndo kazi yako umeshaipata. Ndo kazi yako umeshafanyaje? Umeshaipata. Kuna vitu vimefichwa wapi? Gizani. Kazi yako inaweza ikachukuliwa ikafichwa mahali ambapo wanajua huwezi kupafika hata ufanyeje. Kuna aina za maombi huwezi kufika kwenye kusudi, na kuna aina ya maombi unafika kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maombi mengine unabisha huku unafungua mlango, usisubiri ufunguliwe, unabomoa. Hakuna adui ambaye anaweza akapenda wewe achie kitu ulicho nacho, yeye abaki afilisike. Hapo mnaonaga mapepo yanapiga kelele, tukirudisha sisi tutaishije? Tutaishije? Kuna watu hawana maisha kama ulionayo kwa taarifa yako. Kuna kitu unacho wenzako hawana. Wakibahatika kukipata, Waswahili wanasema wafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio, rudia tena, malizia hapo. Aha.
Anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Aha. Ndio. Aha. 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 Ndio. Asema upate kujua ni mimi Bwana Mungu wako nikuitaye kwa jina lako. Majina yanakutofautisha. Ndio maana kuna watu wanapojua jina lako watakuombea ufunguke, na kuna watu wakijua jina lako watakuzuia usifanikiwe. Jina ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipojua kulilinda jina lako, kwa naambia watu jana, usipojua kulilinda jina lako utafika kwenye ndoto ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni Esther ni wengi, kama ni Yepi ni wengi, kama ni Ashura ni wengi. Kitachokufanya wewe kuwa tofauti nao, kuna kitu lazima ukijue. Asema nitakuonyesha siri zilizofichwa wapi? Hazina zilizofichwa gizani, zilizofichwa mahali pasiri. Mahali pasiri. Unapajua mahali pasiri wewe? Mahali pasiri lazima upatafute. Unamwambia Mungu, nimechoka. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa afu akupewa kitu cha thamani katika maisha yake. Hayupo hata mmoja. Kila mwanadamu aliyeumbwa kuna kitu alipewa zaidi ya mtu mwingine. Lakini kuna watu wanaishi nacho. Uhitaji tu hapa kufundishwa sana au kuhubiriwa sana. Nyewe wenyewe mnajioneaga. Hutaki kujionea, angalia kwenye YouTube utajifunza jinsi ambavyo mtu mwingine anaweza akaishi maisha yako. Angalia hata kwenye klipu tu ambayo tumeingiza kwenye simu yetu, kwenye YouTube yetu.
Utajifunza kitu kama una akili nzuri kwamba kweli maisha yangu na mimi sio maisha ninayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchawi mmoja akasema, hiyo familia nimewaharibu mimi, waishie kuolewa na kuzalishwa na kurudi nyumbani. Unapoona ndoa yako inavunjika, ueleweki, mma kuelewi, shida sio wewe, shida kuna kitu kiko nyuma kimefanya. Niliwaambia usidili na tatizo, dili na chanzo cha nini cha tatizo. Aliletwa dada mmoja na leo alikuwepo hapa saa 6 akatoka kazini. Yule dada amevamiwa na wadudu wa ajabu ndani. Lakini wadudu tu kuzunguka tu ndani ya nyumba, mwili unavimba, unakuwa na upele, mnaanza kujiwasha. Akaja hapa tukamwombea Jumapili ile iliyoisha. Sasa nikamwambia nenda kamwage maji yale ndani. Amewakusanya wale wadudu kawatunza kwenye kopo, kakaa nao, sijui alikuwa amekaa na senene sijui ni nini. Sasa jana ndo kakumbuka kuwachoma moto. Sasa alipowachoma moto ule moshi ulivyomwijia, ameumuka kaja hapa anafanana kitumbua hapa, nikabaki na shangaa hapa. Watoto wake wote wawili wamevimba mwili, yeye kavimba mwili macho. Unamuuliza ni binadamu au ni nini? Wadudu, yani kuchoma wadudu mtu anaumuka mwili. Kabaki na shangaa. Hiyo ni aina ya uchawi. Yaani wachawi namna gani anaweza kujibadilisha akawa mdudu, akawa inzi. Anaweza kujibadilisha akawa paka, akawa na kutembelea nyumbani. Anaweza kujibadilisha akawa konokono, akajibadilisha akawa sisimizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima uweze kujua kuna vitu lazima uvidai, na kuna vitu usipovidai uvioni, na kuna macho utapewa mpaka utakapomba maombi ya aina fulani. Watu waliopewa macho ya kuona, unaweza ukaomba ukaanza kuonyesha kwenye ndoto kwamba sehemu fulani kuna kitu 1 2 3, kuna vitu 1 2 3. Hivyo vinaitwa vitu vya asirini hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilienda kwa mama mmoja, alikuwa anasumbuka sana. Kila siku ndoa inamsumbua. Nikamwambia chimba hapa hapa, hapa nipo kanyaga hapa miguu miwili, chimba hapa. Kama utakuta hamna kichwa cha kondoo, basi mimi sio mchungaji. Kachukua jembe, katoa paving ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kachimbua. Bonge la kichwa cha kondoo kimezikwa kwenye mlango, anapotokea ndipo kilipozikwa. Kila anapotoka tu kila kitu kimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio dunia jinsi ilivyo, lakini lazima ujue, lazima ufahamu. Wewe unavyoona mpaka watu wana magari wanaweka mpaka sensor. Yaani gari, kuna gari ukipitia karibu inapiga alarm. Hiyo sensor wameikopi kwa mwanadamu. Mwanadamu ana sensor. Mimi naweza nikakaa na wewe karibu nikajua ni mtu aina gani. Mimi naweza nikawa natembea barabarani naona huyo ni mchawi, hata jana ameloga. Waliokuwepo jana wakina nani walikuwepo jana kwenye darasa la wageni? Wangapi walikuwepo jana? Simama juu. Jana niko na ubiri hapa, kuna katoto kamoja kakaja, kakasimama pale nje. Kaeni tu. Kaliposimama pale nje kakanicheki, tukakutanisha macho pale. Kakapotea kama risali moja. Baada ya risali moja kakarudi, kakasimama tena pale kwenye pembe, kananiangalia. Nikamtuma mtu ende kakakamata katoto kalete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamepigwa mstari mmoja hapa katikati umepita hivyo nywele. Nikawa naambia, wakati naambia waliokuwepo wanabaki wanashangaa. Pastor anajuaje? Nikamwambia huyu level yake anaendesha mpaka fisi. Mnakumbuka mliokuwepo? Nikamwambia level yake huyu mtoto ana miaka kama 7 anaendesha fisi. Nikamuuliza usiku waga unaenda wapi? Anaambia anaendaga makaburini. Jana umekula minofu mingapi? Mlimchinja maiti ya mwanaume ya mwanamke? Akaanza kufunulia hapo, walibaki wanashangaa. Tulivyoanza kumlipua hapo watu walibaki wanashangaa hapa jana. Ilikuwa ni mtoto ni mdogo, wazazi wake hawajui kazi alionayo. Unaweza kuwa unaishi na mfanyakazi ndani, kumbe ni bingwa, ni hatari. Yaani wewe kwenye level zake hata uingie hata mkononi, hata kama ni mama mwenye nyumba. Anaweza akaamua kusambaratisha ndoa, hata baba asirudi nyumbani, ukabaki naye yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoanza kukaoji hapa, kanambia jana tumemchinja mwanamke, alikuwa ni mweusi mweupe, alikuwa mweupe. Walikuwa wanamgombania sana wakuu. Mwingine akachukua nyama ya tako, mwingine paja. Asema wewe umekula minofu mingapi? Nimekula 10. Katoto kako hapa hivi. Tali. Na mstari kanaendesha fisi usiku. Ndio nasikia fisi inaunguruma Nyansaka. Fisi ukivuka pale zinavuka zebra, inaangalia kulia, kushoto, ndio inavuka fisi. Unajua fisi ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo vitu dunia ndivyo ilivyo. Kuna mambo yamefichwa sirini. Ili uyapate na kuyajua, unahitaji kuwa na hekima ya kimungu akupe macho ya rohoni ufike kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku ya leo vitu vitafichuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaliyofichwa yatafichuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaliyofichwa yatafichuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi yako iliyofichwa itafichuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Vilivyozikwa vitafukuliwa kwa jina la Yesu. Kama unaamini jipigie makofi na vigeregere.
Amen.
Kwa kuna vitu lazima uanze kuvidai. Anasema nitakuonyesha hazina zilizofichwa gizani na mahali pasiri. Kuna vitu vimefichwa mahali pasiri. Mahali pa wapi? Siri. Hivyo vilivyofichwa mahali pasiri vinaweza vikasababisha wewe utoke duniani ukahisi kwamba ulikuwa ni fungu la kukoswa. Hakuna mwanadamu ambaye ni fungu la kukoswa. Hayupo hata mmoja. Nakutana na mdada mzuri eti hajaolewa eti. Yaani kila mchumba anayekuja eti anabadilika anakuwa kachumbari. Nikabaki nashangaa, nikamwambia wewe walishakoroga wewe, ngoja tumguse mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuanze kudai vitu vyetu ambavyo vimefichwa sirini kwenye hazina, lazima vianze kufukuliwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vianze kufanyaje?
Ufunguliwe.
Kufukuliwa, tuvione, tuviishi, tuishi maisha yetu mazuri. Tunakaa na ndoa, mnaamka tu asubuhi mnaangaliana baba na mama usoni. Baba hana kazi, mama hana kazi, watoto wanahitaji kwenda shuleni. Tunafanyaje kwa mfano hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunahitaji hazina zetu zifanyeje? Zifunguliwe. Chanzo cha hazina kufunguliwa ni ufahamu wa mtu kufanya kazi. Ufahamu unapoanza kufanya kazi, Mungu ndipo anaporuhusu umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojitambua Mungu hakupi wala hakuonyeshi, kwa sababu anajua akikuonyesha hujajitambua atasababisha akupoteze duniani. Kwa hiyo tamani kukua. Maana nilikuwa nawaambia hata viongozi, vaa utu uzima. Kuna wakati vaa utu uzima, anza kuwa ni mtu ambaye una msimamo, unajiweza kujibeba. Amina. Uweza kujibeba akili yako, afu akili yako pia iweze kusaidia hata watu wengine. Niliwaambia dunia inatambua watu wenye akili ambazo zinajiongeza. Huwezi kukaa na watu ambao wamefanikiwa na akili ndogo ukakaa nao. Watu wanahitaji watu ambao wana kitu cha tofauti. Ukikaa naye unamuongezea kitu, sio kumpunguza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasomi ni wengi duniani, lakini wenye hekima na akili na uwezo binafsi ni wachache. Amina. Ndio maana unaona hata tajiri wa dunia huyu ni binadamu tu kama sisi, lakini angalia, ndio mwanadamu wa kwanza mpaka anatuma vyombo kwenye satellite. Ma satellite huko juu. Anasema mimi niliwaza tangu nikiwa mdogo kwamba siku moja nimfanye mwanadamu kuwa na furaha. Kuna wakati unakuja anasema tutasababisha watu MB wanakuwa wanajiunga bure. Yaani wewe hakuna kuweka MB tu, ukiwacha tu masuala ya internet unaingia tu kila mahali. Sasa nikawaza hapo Afrika watasumbua sana huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watasumbua sana, nafuu walipie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana atakuwa anakutumia matusi kila siku hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama message ya 500 inasumbua watu. Sasa akianza bure. Yaani unapiga simu bure. Mtu anakupigia simu kuanzia asubuhi mpaka 3 anakupromeshia, mpaka jioni anakupromeshia matusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako.